ITV imefika katika msiba huo uliopo Mbagala Kibonde Maji na kuzungumza na baba marehemu Bwana Musa Omari ambaye ameliomba jeshi la polisi kuwasaka wahusika.
Sababu hata sasa tukitaka tufuatilie tutaambiwa hawajulikani. Umeona? Lakini ukisema jambo lolote ambalo litahusu labda uongozi na kitu kingine, polisi dakika 0 tu atakupata. Lakini si kumpata muuaji anayefanya tukio kama hili, huwa hapatikani na unaambiwa hajulikani. Sawa, lakini ukimsema kiongozi hapa dakika 2 nyingi utajulikana na mpaka nyumba unayoishi utapatikana.
Baadhi ya mashuhuda na majirani wa familia ya marehemu wameelezea namna tukio lenyewe lilivyotokea.
Kuna mtoto amekutwa ndani humo amefariki. Kama kiongozi ingia nayo kaangalie. Kwa kweli nikaenda nikaangalia, nikafunua sura ya mtoto, kweli nikakuta mtoto amefariki. Sikuweza kumtambua jina lake ni nani. Kweli kuna kijana mmoja ambaye ndo wa kwanza kabisa kuona katika hilo tukio. Yule kijana alikuwa anakata nyasi za kwenda kulishia sungura. Akakata nyasi huku nje, baadaye akaingia ndani. Kuingia ndani ndo akakuta mtoto amelazwa pale, yuko uchi wa nyama, tayari amenajisiwa, ina maana ameingiliwa kimwili, na vile vile wakamkwangua sehemu za siri, wakakata baadhi ya nyama zile sehemu za siri kwenye utupu wake.
Mtoto akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Tuko naye pale mpaka mida saa 10 kasoro. Mzazi ndipo anatafuta mtoto aende madrasa. Anaita huku na kule, Yusra, Yusra, Yusra haonekani. Na ana kawaida ya kucheza mbali mtoto.
Tuzungumze na baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma shule moja na marehemu Yusra, wanazungumziaje tukio hili?
Nilisikia tangia jana nilivyokuwa narudi shule, nilisikia kuna mtu alikufa. Alivyoniambia hivyo mama akapiga simu akasema hivi, ukae nyumbani usitoke nje, kuna watu sasa hivi wanakamata watoto. Ndo alivyoniambia hivyo ndo mama akasema hivi haya, ndo nikakaa ndani, muda wa kuoga nikafika, nikaoga, nikakaa ndani tangele hivyo mama alivyoniambia sijatoka tena nje.
Mimi nimesikia taarifa zake tangu jana narudi shule. Nikaambiwa na baba nisitoke nje, maana kuna watoto sasa hivi wanatekwa. Ndio nikaambiwa tangu jana sijatoka nje. Na namuombea kwa uwezo wa Mungu alale mahali salama salmini.
Kwapo shule nilivyorudi nyumbani, mama akaniambia hivi, kuna watu sasa hivi wanateka watu, wanateka wanafunzi na kuwaua. Mimi nilivyorudi chuo nikaondoka, nikaoga ndio nikalala.
Kwa upande wao polisi wamesema
Kifupi ni kwamba kumekuwa na mfululizo wa matukio hayo na tayari alishatoa maelekezo, mambo yanaendelea kufuatiliwa kuwatafuta hawa wahalifu. Kwa hiyo nipo hapa mimi, nimebaki hapa kama polisi kata kushirikiana na wananchi hawa na kutoa elimu kama nilivyotoa hapo kwa ajili ya kushirikiana katika malezi. Nawajibika kuwapa elimu ya kulinda watoto, usalama wa mtoto.
Ni msafara wa waombolezaji ambao wanakwenda kumpumzisha mtoto Yusra ambaye ameuawa na watu wasiojulikana. Nikiripoti kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo